Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba njia 8 za kuweza kubaki ukiwa na moto wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 29, maandiko yanasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Lakini soma kitabu cha Yeremia 23 mstari ule wa 29, anakuambia neno langu ni moto, neno langu ni nyundo. Lakini tunamwona Yesu Kristo kwenye kinywa chake kunatoka upanga ambao unaweza kukata kuwili. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Lakini pia soma Yohana 6:63, anakuambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Soma Waebrania 1:7, anakuambia mimi ni Mungu ninayewafanya malaika kuwa roho na watumishi wangu kuwa miali ya moto. Sasa ili uweze kukaa ukiwa ni mwali wa moto, ukiwa ni roho mwenye uwezo wa kushinda kila nguvu ya adui na mipango ya wachawi, waganga na washirikina, na ili uweze kuzidi kumpendeza Mungu, na kama Mungu ameachilia vipawa, karama, ili uweze kuwa na nguvu. Ndio maana unashangaa mtumishi ambaye ni halali na ni halisi wa Mungu anapoingia madhabahuni, kama ni pepo atalipuka, kama ni nguvu za giza zitaharibika. Ndio maana Yesu alipokuwa akienda mahali sehemu yoyote, mapepo yalikuwa akilipuka, ugonjwa wote unaondoka, watu wenye shida, magonjwa yote yanapona. Kwa hiyo ili uweze kukaa moto ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, ukiwa kwenye uwepo wa ibada, ukiwa kwenye uweza na nguvu na bila kuchuja kwenye hali ya kumtafuta Mungu, lazima ujitahidi haya kuyafanya mambo 8. Cha kwanza, jitahidi kunena kwa lugha at least risali moja hadi masaa 2 kwa siku. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12, 13 na ile ya 14 juu ya vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Alafu ule mstari wa 14 utaona kwamba anayenena kwa lugha haongei na mwanadamu, bali anaongea na Mungu, anaongea na malaika. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Lakini cha pili, jitahidi kusoma Biblia angalau kila siku chapter 4 hadi 10. Na ninakushauri anza na vitabu vya Injili vile. Baada ya vitabu vya Injili soma kitabu cha Ufunuo. Baada ya kitabu cha Ufunuo malizia hivi vitabu vya Agano Jipya. Baada ya hapo ingia kwenye Agano la Kale. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya sasa ni kuanza kupata shule au darasa la Biblia. Sasa darasa la Biblia hilo likoje? Wengi mtajiuliza sasa, kusoma Biblia na kujifunza Biblia kuna utofauti gani? Kusoma Biblia unasoma kwa ajili ya kupata ufahamu au historia au maana au mtazamo wa jumla. Lakini kusoma Biblia, kufundisha au kufundishwa Biblia au kujifunza Biblia, hapo sasa unaingia kwa ndani. Sasa hapo utaanza kudili au utaanza kushughulika na vifungu vya Biblia. Sasa kwenye kushughulika na vifungu vya Biblia itategemea na kifungu gani unachohitaji au mada gani unataka kuiangalia. Hapo hatusomi Biblia kama gazeti labda kufunua kusonga mbele, hapana. Ila unachambua kulingana na uhitaji wako, na kupitia kuhitaji kule na kwenye kuchambua, ina maana unayatafakari yale maneno na unayasimamia na unaanza kuyaishi. Kwa mfano, naweza nitafute maandiko yanayonifundisha namna ya kujitenga na hofu au namna ya kuishinda hofu. Ina maana nitaangalia mistari ambayo inanipa ujasiri ya kushinda hofu. Kwa mfano, Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 anakuambia Mungu hakutupa Roho Mtakatifu wa hofu, bali alitupa moyo Roho Mtakatifu wa ujasiri, nguvu na upendo.
Lakini pia unaangalia kwenye vitabu, kwa mfano kama kitabu cha Isaya 43 kinazungumzia juu ya kwamba usiogope, hata kama utapita kwenye moto, utapita kwenye majaribu, Mungu atakuwa upande wako. Kwa mfano ukiangalia Zaburi ya 23 ukitafuta ukaisoma, ina maana inakutia nguvu kwamba hata kama utapita kwenye majaribu, Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako na ataandaa mafanikio mbele yako. Lakini ukisoma na vitabu vingi sana pia vinaeleza namna ya kushinda. Tunamwona Joshua anaambiwa asiogope, Joshua 1 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 9. Lakini kitu cha nne, jitahidi kusikiliza matirio yanayokutia moto wa Mungu au yanayoleta uwepo wa Mungu. Kwa mfano unaweza kusikiliza podcast au unaweza kusikiliza video kama hizi ninazoziposti, unaweza kusoma vitabu vyangu, kwa mfano vitabu ambavyo nimeviandaa, unaweza au vitabu vya watu wengine au video za watumishi wengine ambao lakini ni wa kweli halisi wa Mungu. Sasa pale unaweza kutumia angalau dakika 30 au risali moja kila siku ya Mungu. Ukiwa unafanya hivyo, ina maana utazidi kupata nguvu. Lakini tano, jitahidi kutengeneza mazingira yako ya kila wakati yanakuwa ni mazingira yenye uwepo wa ibada au kuabudu. Unaweza kama ni mziki mzuri wa ibada, labda kama ni ibada kabisa, hii itakusaidia mazingira yako yawe ni mazingira ya ibada, mazingira yenye uwepo wa Mungu yatakusaidia. Lakini cha sita, jitahidi tumia siku moja au mbili au tatu kila wiki, angalau unafunga masaa 12. Siku moja au siku mbili au siku tatu kila wiki unafunga. Sasa ukiwa unafunga, unaweza, wengine wanaweza kufunga masaa 24 sawa ukiweza, lakini hata masaa 12 it's okay. Kufunga masaa 24 unaweza kunywa maji pia sio mbaya, au unaweza kufunga kavu, inategemea Roho Mtakatifu atakuongoza vipi. Soma Isaya 40:31 inakuonesha. Kwa hiyo kula kila siku ni hasara kiroho na kimwili, lakini ukiweza kuacha siku mbili au siku tatu au siku moja bila kula, ina maana hiyo itakusaidia kukujenga zaidi. Lakini kitu cha saba, hakikisha unakaa kwenye mazingira ya ushirika na waumini wengine ambao ni wa kweli. Ndio maana ukisoma Mithali 27:17 anakuambia chuma hunoa chuma. Angalau mara mbili unaingia kwenye ibada Jumapili, hiyo ni constant, na siku nyingine za katikati, labda kama ni ibada ya jioni, kuna makanisa mengi yanakuwa na ibada za jioni. Soma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 na Zaburi 84 mstari wa 7 kwa maelezo zaidi. Lakini 8 na mwisho, lazima uwe tayari ufanye kazi ya kitu kinachoitwa soul winning au kukomboa nafsi au kumletea Yesu Kristo nafsi. Unaweza uwe kanisani, labda wewe usiwe mtumishi, unaweza kuwahubiria watu walete kanisani, lakini pia unaweza kuendesha ibada ya mtaani, unaenda unawashuhudia watu labda kwenye familia au kwenye mitaa, unawahubiria habari za Yesu Kristo. Kwa kadri unavyozidi kufanya assignment hiyo ya kuwin nafsi za watu kwa ajili ya Yesu Kristo, itakusaidia, kwa sababu soma kile kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 16, anakuambia enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote. Atakayeamini akabatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kazi hiyo ni kwa kila mtu, si tu kwa watumishi, na hata kazi hiyo unayo, kwa sababu itakupa thawabu na kitu kisichoharibika baada ya maisha hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho ninayoyaposti. Usiache kulike, kushare, kucomment ili iwe baraka. Kumbuka, unaposhare kwa watu wengine, ina maana unachokifanya ni nini? Unaeneza Injili. Unapoeneza Injili na habari njema, watu wakisikiliza wakaokoka wakamjua Mungu, jua hao watakaookoka kwa sababu ya kusambaza wewe, baraka zitakuwa juu yako. Lakini pia hao watu watahesabiwa ni wewe uliyewaokoa, wala si mimi. Mungu akupe neema ya kujua system ya Mungu inavyofanya kazi ili uweze kufanikiwa na kuwa nyota maisha baada ya hapa. Soma kitabu kile cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3, anakuambia na wale watu wanaowaongoza wengine kutenda haki watakuwa nyota milele, lakini wale wenye hekima Ya Mungu, ina maana watakuwa kama mwangaza wa anga. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.